Maandiko yanachokisema ni nini? Unaweza kusamehe. Na akatufundisha alipokuwa msalabani mwenyewe. Angalia alipokuwa msalabani, alieleza kwenye ile Luka sura ya 23 aliposema, akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa nini anasema Baba uwasamehe? Wakati wanamtukana yeye, hawamtukani Baba. Wakati wanamuudhi yeye, hawamuudhi Baba. Usisahau Yesu alisema, mimi natenda mapenzi yake aliyenituma, na kwa mapenzi yake nimekuja. Kwa hiyo kuwa msalabani ilikuwa ni mapenzi ya Baba, na kwa kuwa hawa wanakinzana na yale ambayo ni mapenzi ya Baba, kitendo alichokuwa anamfanyia Yesu, Yesu anachokisema ni hivi, wanatenda kinyume na mapenzi yako. Kwa hivyo sio mimi wanayonikosea, wanakukosea wewe uliyeniita nitende hiki. Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hapa ndiyo siri. Hii ndiyo siri ya namna unavyoweza kutoa msamaha. Watu wengi wanaweza kushindwa kama hawatajua jambo hili. Ninakumbuka sio tu Yesu, lakini hata Stefano mwenyewe wakati anapigwa mawe na anakufa kwenye ile Matendo 7 aya 60, Stefano akasema, Baba usiwahesabie dhambi hii. Sema Mungu usiwahesabie dhambi hii. Dhambi ipi? Ile ya kumpiga mawe. Na alipomaliza hivyo akakata roho. Yaani wanampiga mawe halafu anasema Baba usiwahesabie dhambi hii. Ipi? Wanakutenda dhambi kwa kunipiga mawe. Maana aliyesema usiue sio mimi. Aliyesema usiue ni nani? Kwa kuwa wanaenda kuua. Kwa sababu hiyo wanakutenda wewe dhambi. Baba uwasamehe. Wakati Ibrahimu na Sara wameenda ile nchi ya Gerari, mfalme Abimeleki alipoulizia habari za Sara, wakafanya mzaa mmoja, wakasema tuseme hivi, wewe uwe kaka, mimi niwe dada. Wakati wanazungumza hivyo, Abimeleki akamchukua Sara, na ni ndani ya mwaka huo unaofuata ili awe mjamzito amzae Isaka. Sasa angalia kilichofanyika hapa. Usiku wakati Abimeleki anataka kumkaribia, Mungu akaingilia kati. Kwenye ile Mwanzo sura ile ya 20, ile anasema yule mtu akastuka sana. Halafu akauliza, imekuwaje Bwana? Akasema, wewe ni mfu, wewe ni marehemu kwa sababu ni mke wa mtu. Akasema, si walisema ni kaka na dada, ni kwa mikono yangu safi kabisa nimemchukua. Mungu akasema ni kweli, ni kweli walikuambia, ila sio huyu ni mke wa mtu. Aya ya 6 inasema hivi, ndio maana nimeingilia kati ili nikuzuie usinitende dhambi. Kwa hiyo sio kwamba usimtende Ibrahimu dhambi. Ibrahimu hajasema usizini. Niliyesema ni usizini ni mimi. Ukifanya zinaa unatenda dhambi dhidi yangu. Na ndio lugha ya Yusufu kwenye ile Mwanzo 39 ile aya ya 11 anasema kweli Potifa ameweka kila kitu mikononi mwangu isipokuwa wewe, maana wewe ni mkewe. Nitendeje ubaya huu nimkose Potifa? Alisema Potifa? Alisema nani? Mungu. Yusufu alijua nikifanya uzinaa hii, sio Potifa anayekosewa, anakosewa Mungu. Ndio maana mke na mme wasioweza kusamehewa wanachukua nafasi ya Mungu, eti kwa sababu ameniudhi. Sio wewe aliyesema usiudhi wengine, ni nani? Kwa nini unakuwa mgumu kutoa msamaha? Ni kwa sababu unajifanya wewe ndio uliyesema usiudhi. Sio wewe. Unaposema kwa nini unakuwa mgumu kwamba amefanya uasherati, unashindwaje kusamehe? Kwa sababu unadhani wewe ndiye uliyesema usizini. Hebu ruhusu basi, ruhusu uone ukweli huo. Sio mimi nayetendewa. Au mtu akiiba, sio huyo aliyesema mimi sio niliyesema usiibe, ila Mungu ndiye amesema usiibe. Kwa hiyo Yesu anaposema utusamehe, maana yake kwa kuwa ukombozi ni msamaha, na kwa kuwa wewe umesamehewa, umepitia hayo maisha, hebu basi usione ni wa kwako, uone ni wa wanadamu wengine wote. Ukishindwa kusamehe, unathibitisha haujaokolewa, maana msamaha ni ukombozi. Kila mtu anayeshindwa Anathibitisha hajaokolewa, ni mpagani ambaye huyo aliyoko juu sio baba yake. Sisi tunasamehe kwa kuwa Baba ametusamehe na ametuacha tuthibitishe Mungu anasamehe. Ukishindwa kusamehe, unawaambia wanadamu wenzako Mungu si anayesamehe, hawezi kukusamehe. Ukisamehe, maana yake unamthibitisha Bwana ni mwenye kusamehe.